Katika kaunti ya Kajiado ni kuwa wazee na viongozi wa dini wanasisitiza kuhusishwa kwa kila mmoja kwenye kampeni ya kupambana na ukeketaji wa wasichana. Wasichana waliotimiza umri wa kubalehe sasa wanapitia mchakato mbadala wa kuwaingiza kwenye utu uzima bila kupitia kisu cha ngariba.
Hawa watoto ako hapa wengi wametahiriwa na wengine wanasoma, na hajajua kwamba hawa watu wanaofundisha wanawadanganya tu, kwa sababu wengi wamekatwa na baba zao wanajua na mama zao. Kwa hivyo hivyo hivyo.
Changamoto kubwa ni kwamba mtoto anachukuliwa hapa, anapelekwa Tanzania, anaweza tairiwa huko, akirudi ameshatairi, ama mwingine atatolewa Tanzania analetwe Kenya, kishaletwa huko, akirudi nyumbani ametairi. Kwa hivyo
It's not really that we are only training girls. Girls, of course, are the victims. But within the Maasai structures, indigenous structures, there are three key, very three key people to target for you to address FGM and for them to abandon the practice and adopt the alternate rite of passage. Yeah, one is the elders, who are the custodians of culture. Yeah, two are the circumcisers, who have been mandated within their institutions and traditions to circumcise the girls. This is the one of the roles of these women, as well as also delivering women in the facilities.
Na mtazamaji kutoka kaunti